Stephen Mapunda ni mchezaji wa Magnet. Tumeenda Gothia Cup, tumepambana kusema kweli. Najua watu wengine hawajapata nafasi, lakini ni maamuzi ya kocha. Tumepambana, tumeenda hadi quarter finals, tulitoka kipenati, lakini bado tutaenda kufanya mazoezi ili tujiandae kwa mwaka unaokuja.
Wewe kama mchezaji unafikiri ni kitu gani kiliwaangusha kushindwa kuendelea mbele?
Kusema kweli ni confidence, kwa sababu watu wengine walikuwa na pressure kwenye penalty pale. Mimi naona ilikuwa ni confidence tu. Yeah.
Sawa sawa. Nini ambacho mmegain labda kwenye michuano hii?
Mimi kusema kweli, kwa mimi hapa nilichogain ni confidence kucheza na watu wengine, kwa sababu wale watu walikuwa warefu, walikuwa na nguvu, afu sisi watu wengine walikuwa wafupi, na wale watu walikuwa wanakimbia sana na walikuwa na stamina, na watu wengine wana akili ya kucheza mpira. Kwa kusema kweli mimi niligain confidence.
Challenges, mmekutana na challenge kubwa kiasi gani kwa eneo ambalo unacheza?
Challenge kubwa tuliyokutana nao ni kwamba wale walikuwa na nguvu sana, alafu ni warefu kuliko sisi.
Solution nafikiri ni nini?
Solution kusema kweli ni kufanya tu mazoezi, kuendelea tu kufanya mazoezi bila ku give up, kwenda tu training kila siku, wiki bila kupumzika basi.
Pengine ulikutana na comment kutoka kwa wachezaji wa timu pinzani ambazo ulikuwa unacheza nao?
Comment ndio tulipata. Comment ilizokuwa walisema kwamba sisi timu yetu ilikuwa nzuri. Tulipambana na walisema kwamba tutafika mbali, lakini tulitoka quarter finals. Yeah.
Shukrani sana kwa.
Asante.
Kwa majina naitwa Sharifu Wilson, mimi ndo captain wa Magnet Sports Academy. Mashindano tumeona vizuri mpaka siku ya kwanza tumesafiri mpaka tumefika hapa, tumeanza mashindano, tumecheza na timu nyingi ndio mpaka tumefika robo finali, ila Mungu alitusaidia kwa matokeo tuliyopata, tuliweza kutoka kwa penati na kuendelea tena, ila mashindano yalikuwa kwa ujumla mazuri na yenye ushindani sana.
Sawa. Nahodha, nafikiri nini hasa kimekwamisha nyinyi kuishia hatua robo finali?
Ni mistake chache kwa sababu ilikuwa ni mechi mfululizo, yani hamna kupumzika. Kwa hiyo ile mechi ya robo finali watu walishindwa kupush kwa sababu ilikuwa timu yake wamecheza mechi mbili, asubuhi na jioni. Kwa baadhi ya first 11 waliweza kupata muscle cramps kwa nyakati mechi inaendelea. Kwa hiyo ilitufanya mpaka, ila ilikuwa sio timu ya kwenda nao penalti, ila ilitufanya mpaka tukaenda nao penalti, na hivyo penalti ikatokea tukakosa, kama unapigiwa penalti tena mwenyewe, ndio tukaendelea mashindano robo finali.
Hongereni kwa.
Sawa, asanteni sana. Mi naitwa Yusuf Kajenje, ni mzazi wa Ibrahim Yusuf Kajenje ambaye ni mchezaji wa Magnet.
Kijana wako ni miongoni mwa wachezaji ambao wametoka kucheza michuano ya Gothia. Nafikiri kama mzazi, unahisi nini ambacho kijana wako amegain hasa kwenye michuano hii?
Mi nadhani ingawa sijaongea naye, lakini kucheza na mataifa makubwa kama German, Italy na Sweden, nafikiri atakuwa amegain mambo mengi, stamina na hata kujiamini. Kitu kingine ambapo nilikuwa nafuatilia kidogo kwa karibu, unakuta wenzetu wale wana mili mkubwa, miaka 17 kama watoto wetu, lakini wanaonekana kabisa kama wana 20, lakini nafikiri ni hali ya lishe nadhani, au ndivyo hulka yao ilivyo. Kwa kweli mimi kama mzazi nimefurahi sana matokeo, ingawa hatukuweza kuchukua kombe, lakini kwanza walikuwa wanacheza mfululizo, siku nyingine mechi mbili, kwa mfano robo finali ile walicheza asubuhi na jioni, lakini vile vile performance imeonekana ni nzuri kwa sababu kufungwa, yani hawakuruhusu magoli mengi ya kufungwa, yani sana sana moja, sare, na kwa kweli inatia moyo. Mpaka kuna wakati nilikuwa nawaza nasema, hii inaweza ikawa timu ya taifa hii. TFF wakiiona wanaweza wakasema basi tuitrain ili iweze kuwakilisha nchi. Wamefanya vizuri.
Kwa wazazi ambao vijana wao hawako hapa na wanatamani wawepo, kuna kipi cha kuwaambia kuhusu kuendeleza vipaji vya watoto?
Ningesema kwamba katika kuendeleza ni uwekezaji, yani kwa support kwa hali na mali. Mtoto kama anapenda kucheza mruhusu, kwa sababu ukiwa kama mzazi ukakubaliana na kile anachopenda mtoto na ukaungana naye, itasaidia na itatujenga kama nchi. Tunaweza tukawa na wachezaji wengi, pengine tunawakosa kwa sababu wanakosa support ya wazazi.
Shukrani sana.
Asanteni sana.